Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hakuna kumbukumbu mbaya zaidi kama kumbukumbu ya kuachana na kumbukumbu ya kifo. Binti Kigoma mtangazaji amekumbushwa tena na mtandao mkubwa zaidi duniani kote, FB, F Face B Book, Facebook, mtandao ambao ni lazima uletewe notification ya mambo na vitu ambavyo vinaendelea juu ya wale ambao unakuwa tayari umeshaamua kuwa follow kwenye mtandao wao ule zaidi wa Facebook, na ni lazima notification punde kunapokuwa kuna jambo ikufikie. Basi moja kati ya masikitiko makubwa ambayo yamemfikia right now ni kumbukumbu ya kifo cha aliyewahi kuwa mtu wake wa karibu zaidi ambaye ameiaga dunia. Bila kukupeleka nje ya kila ambacho unakiwaza right now, kama ambavyo inakuona hapo, naomba nikupeleke moja kwa moja kwa kila ambacho Binti Kigoma amekizungumza kama sehemu ya kuonesha ni kwa namna gani ambavyo ameguswa, anaumizwa, lakini pia the situation is too complicated na hali namna ambavyo inaendelea, basi yeye anazidi kuumizwa na hali ambayo imefanywa kwenye mtandao zaidi ule wa Facebook. Mpenzi, kila ikifika tarehe kama ya leo, FB wananipa ujumbe wa Happy B, yani happy birthday yako, na ukweli inaniuma, huwa napoteza kabisa furaha, na ikiwa ni miaka miwili sasa toka uondoke. Tena umeondoka bila kutimiza mengi ulioniahidi, ikiwemo kutimiza ndoto zangu. Naandika hii nikiwa ninalia, nimemisi vingi sana Lemi. Mpenzi, unajua vile nilikuwa napenda midomo yako na tabasamu lako maishani mwetu. Ninaikumbuka sana siku uliyoniita na kuniambia maneno ambayo mpaka leo yananitesa love. Akaweka alama ya ua, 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 akaweka alama zaidi ya 9 za maua ambayo ni aina ya ashirio ya mapenzi. Hashtag mama moyo nikaitika, baba moyo ukaniambia nakupenda, machozi yakanilenga machoni, ukanivisha pete na ukaniambia nisiitunze kidoleni bali niitunze moyoni. Ukaongeza kwa kusema mapenzi yetu hayatakufa, na hata kama yakifa hayataoza, na hata kama yakioza basi hayatanuka, basi hayatanuka.
Hayatanuka.
Naondoka naenda jeshini, linda penzi hili la dhati, nitarudi. Na hapo sikujua machozi yangu yalitoka wapi, nikatamka nitakungoja baba moyo. Ukatabasamu ukanikumbatia, ila ulivyoondoka haukurudi Lemi. Remi wangu, ajali ya Mbeya ilinifanya nikupoteze kwenye sayari yangu, hakika inaniuma mno, ila yote mema Mungu ndo anajua kwa nini lilitokea ukaondoka. Nitakukumbuka daima moyoni mwangu, kwani bado unaishi. Happy birthday to you. Na imani huko uliko uko poa na unaniona, imani yangu tutaonana tu. Nakupenda sana Remi, ninakupenda sana sana Lemi.
Ninakupenda sana sana Lemi.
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 Lemi. E bwana, hivyo ndivyo ambavyo mtandao wa Facebook umemkumbusha uchungu ambao umeshapita Binti Kigoma has bilioni. Imenibidi nikusogezee story kamili kwa namna ambavyo yeye ameisogeza, na live kupitia hapa ndani ya HBTV nitazidi kusogezea story zote ambazo zitakuwa zinajitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha tu umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe.
ili uendelee kujipatia update zote 24/7, yaani masaa 24 na siku zote 7 za wiki. E bwana, kwa upande wako wewe personally, ni mambo gani ambayo huwa unakumbushwa na mitandao ya kijamii especially inapokuwa imetimia siku kumbukizi ya mfanano wa hilo jambo ambalo linakuwa limeshawahi kukutokea? Nakumbuka back in the days, moja kati ya warembo ambao walikuwa wanaumizwa na matukio alikuwa ni Lulu, alimaarufu kwa jina la Lulu, lakini pia anayefahamika kama Elizabeth Michael kwa majina ambayo wazazi wake walimpatia, kwani kipindi ambapo siku na tarehe kumbukizi ya kifo cha Steven Kanumba, Kanumba the Great, alikuwa akiumizwa zaidi na tarehe hiyo, na mpaka leo bado uchungu haujakauka kwenye maisha na fikra ambazo amejaliwa. Lakini pia kama itoshi, amekuwa akiumizwa na birthday party ambazo walizifanya kipindi hicho, mara pekee kipindi cha siku kumbukizi ya kuzaliwa kwake kinapokuwa kimefika, na imekuwa ni moja kati ya mambo ya msingi zaidi ambayo amekuwa akijitokeza kwenye maisha yake. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita town. Kazi yako pia ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town, kwa kuniambia kile ambacho wewe personally huwa mara nyingi unaumia mara kipindi cha mfanano wa siku na tarehe kinapokuwa kimefika. Wakati pia anajaribu kuongea na baadhi ya watu ambao pia kwa upande wao walikuwa wanajaribu kuniambia vitu ambavyo kwao huwa vinawakwaza mara baada ya kuweza kujitokeza. Ni moja kati ya warembo wangu ambao amekuwa ni company zaidi kwenye kila ambacho nimekuwa nikikifanya. Ananiambia mara nyingi siku kumbukizi ya MV Bukoba, yani siku ambapo meli ya MV Bukoba ilipoweza kuzama kwenye maji inapofika, basi amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanaguswa sana na hili tukio. Sababu kubwa ya msingi zaidi ambayo inamfanya kile inapoitwa leo akumbuke zaidi ni kutokana na watu ambao waliweza kupoteza maisha wakiwa kwenye hiyo aboti, na hii imekuwa ikijitokeza zaidi kwa sababu anasema kuna ndugu ambaye alikuwa ni ndugu ya familia yao, ndugu wa familia ambaye alikuwa na mchango mkubwa kwao, na mara nyingi alikuwa akifanya vitu vingi ambavyo vilikuwa vinamgusa direct, japo alikuwa bado na umri mdogo na hakutambua mchango ambao alikuwa nao juu yake.
Has billion. Has billion.
Lakini kufuatia watu ambao walikuwa ni wakaribu zaidi na yeye, mara nyingi wamekuwa wakimkumbushia siku na tarehe kama ile inapokuwa imekaribia, basi jambo ambalo limemfanya kuwa sehemu ya kukumbuka zaidi kila inapoitwa leo, na amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiguswa na tukio zima la MV Bukoba ambalo lilijitokeza miaka kadhaa ambayo imepita. Na wakati ananiambia hilo, moja kwa moja hisia zangu pia ziliweza kunipeleka moja kwa moja kwenye ajali ambayo ilijitokeza Dodoma, ajali ya train ambayo iliua maelfu ya watu ambao walikuwa kwenye usafiri huo. Ni moja kati ya vita ambavyo vinaendelea kuigusa hisia ya moyo wangu kila inapoitwa leo na kunifanya niungane na safari ya wao kuweza kuumizwa na matukio ambayo yalikuwa yamepita back in the days. Sijajua kwa upande wako wewe ni kitu gani ambacho ukikikumbuka huwa unaumia zaidi? Ni kitu gani ambacho wewe kilishawahi kukutokea na mara baada ya siku kumbukizi ya mfanano wa hilo tukio inapokuwa imewadia huwa unaumia zaidi? Basi mimi ningetamani pia kusikia ni nini ambacho wewe huwa kinakuumiza. Mimi pia nitahakikisha kila event update ambazo zitakuwa zinajitokeza Tanzania basi zinakufikia straight kupitia hapa ndani ya HBTV na hakuna story ambayo inakupita 24/7. Naomba nikuache, lakini hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele pia ambacho kinajitokeza ili usije kupitwa na update yoyote ile masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Naomba nikuache, then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. I'm out. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.